Ninaomba mkono wako wa kulia binti. Walimwengu wabaya.
Sawa, usiondoke kwanza. Ngoja. Inawezekana vipi?
Mchungaji mchawi.
Kijana, nimesikia unazungumza na mtu ndani kwangu. Ni nani alikuja?
Madam, ni wasiwasi tu na hofu kwenye moyo wako. Mimi nilikuwa nazungumza na nafsi yangu, wala hamna mtu aliyeingia ndani kwako nikazungumza naye. Nilikuwa nasoma maandiko kidogo, ndio maana umenisikia ninanong'ona, lakini hamna aliyekuja hapa. Pako shwari kabisa.
Sawa, nilijua mdogo wangu amerejea, kwa sababu hapa naishi na mdogo wangu, ila alienda kwenye mafunzo kidogo. Kwa hiyo nikaa na wasiwasi kidogo, maana sijaivisha, nikajua amefika. Lakini kwa sababu hajafika, sawa, ngoja nikaendelee kupika ili akija akute tayari chakula.
Funika mkono wako. Zingatia ninachokuelekeza. Huo mkono usiufungue mpaka utakapofika kwenye kiwanja cha huyo mwanaume. Unanielewa? Na ukifika nyumbani kwa huyo mwanaume, kikwazo kikubwa kinachosababisha usimpate huyo mwanaume ni dada yake. Ukifika bisha hodi, akitoka dada yake, hakikisha unampatia huo mkono wako wa kulia. Ninamaanisha mkono wako huo usigusane na mtu yoyote tofauti na huyo dada wa huyo mwanaume. Ukishamshika, akili yake itabadilika haraka, atamchukia mwanamke aliyopo ndani na ataanza kumlazimisha kaka yake akuoe wewe. Unanielewa binti? Ukienda tofauti na ukaruhusu mkono wako ushikane na mtu mwingine, utakuwa umekosea. Ninamaanisha huyo mwanaume utampoteza kabisa na hautompata kwenye maisha yako. Mabinti wabaya, unataka ndoa ya mwenzio iharibike ukaolewe wewe. Lakini sawa, nimekusaidia binti, nenda kazingatie nilichokuelekeza. Ukienda tofauti, mimi sitowajibika.
Oh, sawa, lakini hajafika na wala sijamuona mtu yoyote hapa ndani. Akifika nadhani utamsikia tu. Lakini mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Madam, hazina za uovu hazifaidii kitu, bali hekima huokoa na mauti. Sikiliza, fuata nilichokuelekeza na umweke Mungu kwenye moyo wako, kwa sababu ukimtegemea yeye hamna kitu kitakachoshindikana. Utapambana na kila aina ya baya kupitia imani yako. Wewe kaendelee na utaratibu wa kumwandalia chakula mdogo wako, kwa sababu ninajua kwenye hiko iko chakula na mimi nitapata chakula. Sawa.
Nadhani umenielewa. Ondoka haraka. Ukifika nyumbani fanya kilichokupeleka, kisha nenda kwa huyo mwanaume haraka. Lakini narudia, huo mkono wako usiukunjue mpaka utakapokutana na huyo dada yake na huyo mwanaume unayemhitaji. Kisha utampa huo mkono wako, akiushika tu utampata huyo mwanaume kirahisi. Baada ya siku 2 ukikamilisha zoezi lako, rudi hapa saa 8 mchana ili uje ufanye sharti langu. Ondoka binti. Mabinti wabaya, anataka kuchukua mwanaume wa mwenzie. Mabinti wana roho mbaya mabinti. Sawa, mimi kikubwa hatima yangu ikamilike. Acha nifanye anachokihitaji ili na yeye afanye ninachokitaka. Dunia.
Na kuamsha tena leo kwa mara ya pili. Amka ili ubakize siku moja kwa mwanadamu kamili. Na ndipo utakapoenda kuifanya kazi yangu kama ninavyotaka. Safi. Hatimaye umeamka, umebakiza siku moja ili uwe mwanadamu kama sisi na ufanye kazi yangu kama ninavyotaka.
Nimeenda ule ukanda ulioniagiza, lakini panaonekana pako shwari. Sasa nashindwa kuelewa hilo tatizo liko sehemu gani?
Tatizo lipo na huyo mtu tayari yupo kwenye kijiji chetu, na inavyoonekana mbona tayari ushakutana naye, sema hukumfahamu. Ni yule yule mtu mnayekuwa mnafanya mazoezi kwa ajili yake ili siku akija muweze kumdhibiti. Yule aliyetabiriwa kuwa atakuja hapa kijijini na atafanya mapinduzi. Sasa yupo na dhamira yake sio nzuri kwetu, anaweza kutuzuru. Sasa basi, ninataka umfuatilie hatua kwa hatua, unyayo kwa unyayo, mpaka ujue ni sehemu gani anaishi. Na ukishajua usiniulize kwamba anahitaji kuadhibiwa au la. Mwadhibu kwa kutumia nguvu zako, naamini kuwa unaweza. Na huyo mtu ambaye amemuingiza kwenye kijiji apewe adhabu kali, ikiwezekana hata auawe.
Na kile utakachokuwa unakifanya kitakuwa kinafanana na sisi binadamu. Kwa hiyo hakuna mtu yote hapa duniani atakayeweza kushtukia kuwa ulishawahi kufa na ukalala kaburini. Sasa ili kunithibitishia kuwa umeshaanza kuelewa, naomba nikuite na uitike kwa mdomo wako. Princess Tasha.
Abe.
Hongera. Nisikilize sasa. Nenda chumbani kwako. Hakikisha hautoki, kwa sababu nimebakiza siku moja ya tambiko lako. Unanielewa Malkia Tasha? Haya, nenda. Mbona kama kuna tatizo nje?
Acha nitoke nikaangalie.
Nadhani Tunge umenielewa. Sitaki kurudia mara mbili. Nimeagiza, nimemaliza. Unaweza ukaenda.
Sawa mkuu, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Sawa. Ninakuamini 100%. Nenda na uniletee majibu haraka sana. Nikutakie siku njema.
Kwa hiyo kaka, mimi naongea unaondoka, si ndio? Kwa hiyo mimi ninachoongea hakina maana. Huyu mwanamke umemuoa mwenyewe, haukulazimishwa na hakuna alokuchagulia huyu mwanamke kumuoa. Alafu unamwambia leo mwizi. Wewe si ndio ulimuoa wewe? Mbona huyu hivi mimi nimeishi naye ndani ya miezi 6 hajawahi kuniibia pesa na naacha ovyo ovyo. Kwa nini wewe aje kuibia leo? Kwa nini aje kuibia? Alafu mimi namjua vizuri sana naye nakujua. Kwa nini aibe pesa yako? Kwa nini? Mbona unamuonea? Acha kumuonea hivyo. Na kama umemchoka ni bora ukamwambia, ni bora ukamuondoa humu ndani, lakini sio kumfanyia hivyo unavyomfanyia. Na kama kuna malaya mwingine huko nje, ndio maana unaamua kumtesa mtoto wa watu humu ndani, ni bora ukasema na hapa kaka hatutamalizana.
Kaa kimya wewe. Unataka kunipata kichwani kwa kuwa nakaa ndani kwako, si ndio? Yaani niendeshwe na kile unachokitaka wewe, si ndio? Eh? Sasa nisikilize kwa makini. Simhitaji humu ndani huyu mwanamke, na kama akirudi basi nitakuja nionekane mimi muuaji, nitakuja nimchome chome mavisu mtoto wa mtu afie humu ndani, alafu upate kesi na mimi niende selo. Sasa ninachokiomba, huyo mwanamke bora baki huko huko alikoenda. Akirudi hapa dada, tutaonana wabaya. Tena naomba baki huko huko kwa sababu nilimuoa pasipo kumpenda.
Wewe, nilichokuagiza kiko wapi?
Dada, duka leo niagiza wamefunga. Wamesema kufungua hadi Jumapili.
Na kwenye mkono wako umeshika nini?
Usijali dada, hiki ni kitu changu tu.
Odi. Dada zangu, Bwana Yesu asifiwe.
Msimjibu chochote huyu.
Shangazi, ni wewe?
Mngemjibu chochote, mngefanya makosa makubwa sana. Maana sio binadamu wa kawaida. Na maanisha ni mfu aliye hai. Maana ingekuwa usiku ningewaonesha. Akimlikwa na tochi, hana kimvuli. Na kama mngemruhusu kumsikiliza, basi angewaconvince. Mngefuata kila anachokitaka yeye. Huyu ni binadamu mbaya na anatumiwa na binadamu mbaya. Ila msijali, kwa kuwa nimefika shangazi yenu, hakuna kitakachoharibika. Binti, ondoka hapa haraka. Najua unachokifanya. Nimesema ondoka. Shangazi, ninajua ulichokibeba.
Dada, dada, utakuja unione mtu mbaya.
Unasemaje wewe? Umchinje mtoto wa watu humu ndani kwangu na wakati ulimuoa wewe? Tena wewe, kama unataka undugu ufe mimi na wewe, fanya hicho unachokitaka kukifanya humu ndani kwangu, wewe utajuta.
Kaa kimya wewe. Umesahau mimi ni kakako. Sasa nataka nikuonyeshe kama mimi ni kakako. Nitakachoenda kukifanya utaniona mbaya. Shenzi eh? Shenzi mkubwa wewe, pumbavu. Baki sasa na huyo wifi yako. Shenzi mkubwa.
Kakangu amepatwa na nini? Mbona amebadilika hivi? Lakini nitapambana naye. Nitapambana naye na wifi yangu hatotoka humu ndani.
Na najua nina kusudi gani. Nenda kafanye, ila hakikisha unawahi kurudi nyumbani. Tumeelewana? Shangazi, na wewe najua kinachokuzunguka kwenye kichwa chako, na hicho ndo kilichonileta hapa. Sisi familia yetu ni ya Wakulungwa na hatujawahi kushindwa na lolote. Sasa basi, nisikilize kwa umakini kama unahitaji lengo lako lifanikiwe. Nenda kwao na huyo binti sasa hivi na ukaniletee mchanga katikati ya uwanja wao. Lakini hakikisha unapochota huo mchanga uwe uchi, na maanisha kama ulivyozaliwa. Tumeelewana shangazi? Na kitokea mtu anataka kuongelesha, usimjibu chochote. Mtegee mgongo na kisha ondoka haraka sana. Awe huyo mamake mdogo, aidha huyo binti. Hakikisha unaondoka haraka. Tumeelewana? Na ukifika hapa shangazi, nitakufanyia dawa. Na utamtoa huyo binti kwenye hicho kiti. Na wewe ndio utakayekuwa mlinzi wa hichi kijiji.
Ndiyo shangazi, nimekuelewa.
Nipo ndani shangazi. Nenda kafanye nilichokuagiza. Sisi ndo familia ya Wakulungwa.
Sawa shangazi.
Dada, nimemaliza kula, naomba niende zoezini.
Mdogo wangu, sasa hivi sisi swala la uchawi humu ndani hapana mdogo wangu. Sasa hivi tumrudie Mungu wetu tuliokuwa tumemsahau muda mrefu. Afu kizingatia sasa hivi mdogo wangu, yani mambo ya uchawi yameshapitwa na wakati. Ila tu tulikuwa tunahofia hapa kijijini. Kwa hiyo mdogo wangu, swala la kumwabudu tena shetani humu ndani limeisha. Sasa hivi mdogo wangu, hata mazoezini usiende, tumtegemee Mwenyezi Mungu. Na kizuri mdogo wangu, tukimwabudu Mwenyezi Mungu atafuta madhambi yetu yote. Tumeua watu wengi, unahisi tukifa tutajibu nini kwa Mungu? Kwa sasa hivi mdogo wangu, tumlilie Mwenyezi Mungu ili mradi tutengeneze kesho yetu, kwa sababu hapo nyuma tumekosea sana. Tulimsahau kama Mungu yupo. Ila kwa sasa hivi tubadilike. Sawa mdogo wangu.
Lakini dada, hauoni unachokifanya ni hatari kwetu? Alafu ukizingatia Hapa kijijini tunazo mila na desturi na tamaduni zetu. Hauoni tukiacha kumwabudu Mungu wetu sitakuwa ni hatari kwetu? Kiukweli mimi dada, hapana. Niache tu niende zoezi. Sitaki mimi kufungwa kwenye gereza la minyororo. Sitaki kabisa. Sitaki.
Odi. Odi.
Wewe tena nyumbani kwangu. Hivi wakati nakwambia kuwa sitaki kukuona hapa, hukunielewa? Au niliongea na kiziwi? Hizo tabia zako za kuja hapa unamshawishi mwenzio achike kwenye ndoa yake ukome. Si unanielewa? Naomba utoke hapa kwangu kabla sijakuitia kelele za mwizi. Toka!
Dada, samahani. Mimi sija hapa kwa shari. Kuna mzigo wako nimeagizwa na mtu nikuletee.
Mzigo?
Ndiyo, ni mzigo wako.
Naomba niuone huo mzigo. Na ni nani aliyokutuma?
Dada, huyu mtu aliyenipatia hii zawadi kaniambia kuwa ni surprise. Na akaniambia kuwa inatakiwa nikupatie kwenye mikono yako, ndipo wewe utachukua maamuzi ya kuiangalia.
Sawa, nitaichukua hiyo zawadi. Na ole wako isiwe zawadi. Nitakuonyesha kuwa mimi ni katili.